Hatimaye kamanda aliyetoa siri kwa waandishi wa habari ashushwa cheo. Kamanda wa kikosi cha Ukraine Anthony maarufu Kopoli, ambaye aliambia gazeti la Marekani la Washington Post kuhusu kushindwa vibaya kwa vikosi vya Ukraine, ameshushwa cheo hicho. Taarifa mwanajeshi huyo ilichapishwa baada ya kufanya mazungumzo na kundi la waandishi wa habari wa Marekani ambao walichapisha taarifa hiyo tarehe 13 Machi kuhusiana na hali katika eneo la Bakhmut kufuatilia mashambulizi yaliyotolewa na Urusi. Miongoni mwa mambo mengine, kamanda huyo wa Ukraine alisema kuwa takriban wanajeshi 100 kati ya 500 katika kikosi chake waliuawa na wengine 400 wakajeruhiwa katika mashambulizi ya Bakhmut. Mwakilishi rasmi wa kikosi cha anga cha Ukraine Valentino Shevchenko katika mahojiano ya gazeti la Ukraine Ukraine Voda amesema taarifa zilizotolewa na mwanajeshi huyo zinazidi makadirio na sio kuaminika kwamba wanachunguza bado taarifa hizo. Ni taarifa kutoka nchini Ukraine. Kamanda wa kikosi cha kijeshi cha Ukraine Anthony maarufu Kopel ambaye aliambia gazeti la Marekani la Washington Post kuhusu kushindwa vibaya kwa kikosi cha Ukraine ameshushwa cheo hicho. Naye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema, kwa nini tumechukua ruzuku? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema alivyoingia madarakani tulikuwa na madai ambayo tulimwambia, wakawa wanataka tuingie kwenye kikosi kazi na tufanye mazungumzo na serikali, tukamwambia hapana, lazima kwanza aachilie wafungwa wa kisiasa, kufungulia mikutano ya hadhara, futa kesi za uongo, anzisha mchakato wa katiba mpya, ondoa hao wabunge haramu walioingia bungeni, wabunge 19 ambao hakuna mtu aliyowapeleka zaidi ya nyie. Katika yote hayo amefanya na kuyashughulikia, yaliyobaki tunaendelea kuyazungumzia. Kwa hiyo mazingira ya kisiasa yamebadilika sana. Tumekaa kwenye vikao tukazungumza, ili tukasema chama kinahitaji fedha, shughuli zote hizi, na hata tusipochukua fedha, huu uchaguzi wa mwaka 2025 hauwezi kurekebishwa. Ndio maana Chadema imechukua fedha za ruzuku. Hayo ni maneno ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu. Amesema kwa nini umechukua fedha za ruzuku? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alivyoingia madarakani tulikuwa na madai ambayo tulimwambia, tukawa wanataka tuingie kwenye vikosi kazi na tufanye mazungumzo na serikali. Tukamwambia hapana, lazima kwanza aachilie wafungwa wa kisiasa, fungulia mikutano ya hadhara, futa kesi za uongo, anzisha mchakato wa katiba mpya, ondoa hao wabunge haramu mliowaingiza ambao hakuna mtu aliwapeleka zaidi ya nyie na katiba yenu. Yote hayo amefanya na kushughulikia yaliyobaki, tunaendelea kuzungumza. Kwa hiyo wazi mazingira ya kisiasa yamebadilika sana. Tumekaa kwenye vikao tulizungumza ili na tukasema chama kinahitaji fedha, shughuli zote, na hata tusipochukua fedha uchaguzi hauwezi kurekebishwa. Ndio maana Chadema ikachukua fedha za ruzuku. Na kamanda wa polisi mkoani Arusha, kamishina msaidizi wa polisi ACP Justin Masejo amesema wamekamata jumla ya watuhumiwa 11 wakiwa na mirungi bunda 528 zenye uzito wa zaidi ya kilogramu 162 ambayo walikuwa wakisafirisha kwa kutumia gari na pikipiki. Katika hatua nyingine, polisi mkoani humo kwa kushirikiana na ofisi ya taifa mashtaka imemfikisha mahakamani mtu mmoja aitwaye Julius Rafael Morel mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa kijiji cha Rashaine, wilaya ya Monduli, kwa tuhuma za kumbaka mwanafunzi wa darasa la pili mwenye miaka 8 ambaye jina lake limehifadhiwa na kuhukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa alilolifanya.